Mnasema eti Yesu ni Mungu. Je, alipokufa msalabani kabla hajafufuka ni nani alikuwepo mbinguni?
Nijibu hivi kwamba Yesu alikufa msalabani na ilithibitishwa, maana hata wale askari walisema amekufa. Lakini na mambo nataka kurejea tena kwenye pointi zangu kwamba Yesu alichukua mwili huu, lakini kwa kiuhalisi yeye ni Mungu. Mungu hafi. Kwa hiyo huu mwili wanyama aliouvaa ulikufa kweli, lakini yeye alikuwa hai. Na alipoondoka kwenye mwili huu wa nyama huu, alienda kuzimu. Kule kulikuwa kuna shughuli ya kufanya. Miongoni mwa shughuli ya kufanya kule kuzimu ya kimaandiko kabisa, kuna somo ambalo nimefundisha linalozungumzia habari ya kule kuzimu. Cha kwanza kulikuwa ni kunyang'anya funguo. Shetani alipotupwa alitupwa na mamlaka juu ya mauti na kuzimu. Kwa hiyo Agano la Kale, wale watu wanaokufa wale walikuwa wote wanakuwa chini ya miliki ya shetani. Shetani alikuwa na nguvu sana juu ya mauti na kuzimu. Yesu alichukua mamlaka hayo. Ndio maana Wakristo wa Agano Jipya hatupaswi kuogopa mauti. Tunakufa kama Mungu ameamua, hatufi kizuluma sisi. Lakini mbili, alikwenda kutangaza. Sio alienda kuwahubiri. Ukisha kufa uhubiriwe habari njema. Kutangaza na kuhubiri habari njema ni tofauti. Kwamba kama mliwahi kusikia kuna Yesu atakuja, ni mimi. Na alipotangaza, wale watu ambao walikufa Agano la Kale, lakini walikufa wakiwa wanamcha Mungu, waliwafunguliwa, walitoka, walionekana mjini. Ndivyo maandiko yanasema. Sisi Wakristo wanasema walibadilishwa makao, wakaenda wakakaa mahali panaitwa paradiso. Maana mara kwanza walikuwa wanakwenda kuzimu huko huko, wote walikuwa wanaenda kuzimu. Lakini kule kuzimu kulikuwa kuna mahali ambapo panaitwa kifuani kwa Ibrahimu. Hapo ndio walikuwa wanakaa watakatifu, lakini wanaingilia mlango huu mmoja. Sasa hatuingilii mlango mmoja. Wanaenda kuzimu ni waliokufa katika dhambi tu. Wanaokufa katika Bwana hawaendi huko, wanakwenda mahali panaitwa paradiso. Kwa hiyo Yesu anapofanya mission hiyo kule kuzimu, alikuwa anawasiliana na mbingu kabisa. Utatu Mtakatifu wote ulikuwa pamoja, maana hawajawahi kuachana hata siku moja. Kwa hiyo hatuwezi kusema mbinguni alikuwa nani. Ni mgawanyo tu wa shughuli. Katika umoja wa kuungana mnaweza mkagawana. Ofisi imeandikwa kabisa, pengine let's say Kalinga Traders, eh? Lakini tunatumia hati nani moja, leseni moja, lakini sisi tunajijua nani anaweza kufanya nini. Kama mwingine anashughulikia masoko, tunajua mwingine anashughulikia masoko, mwingine anashughulikia hiki, mwingine anashughulikia hiki. Lakini kila mtu anaweza kufanya kazi ambayo mtu mwingine anaweza kufanya. Tuna kitu ambacho ni kinatuunganisha kwa pamoja wote, lakini kuna eneo tunaweza kugawana majukumu, huyu akafanya hiki, huyu akafanya hiki. Ndio kwenye umoja wa kuungana jinsi ilivyo. Kwa hiyo mbinguni hajawahi kukosekana Mungu hata siku moja. Uungu upo na Yesu, kila kinachofanyika mbinguni akiwa duniani alikuwa anaweza kukielewa kwamba kuna nini kinafanyika. Na kuna siku alikuwa anamwambia Mungu, hebu wadhihirishie hao watu waelewe mimi ni nani. Kuna siku alisema, Baba, naomba nitukuze. Hapa naona na pana dharau hapa, na sauti inatokea hapa hapo, nimekutukuza. Wanaanza kuogopa. Sauti nene, alafu anasema hii sauti ni kwa ajili yenu. Muelewe mimi sio wa hapa hapa, sio mwenzenu. Sio mara moja Yesu amewaonyesha watu wake kwamba yeye ni wa tofauti. Sehemu nyingine kwenye mlima wa Ugeuko alienda na Petro, Yakobo na Yohana. Hao wanafunzi watatu naita waliona matukio mengi kuliko wenzao, wanaita inner circle. Kule kulikuwa kuna meeting, kulikuwa na mkutano. Mbingu zilishuka pale, wanajadili kuhusu kifo cha Yesu. Wanafunzi wakaona live Yesu kabadilika kabisa. Wanaangalia, huyu si mwenzetu, tuangalie mikate. Mpaka Petro anababaika, anasema sasa tujenge vibanda tu tunakaa hapa. Wakafanya mjadala wao, wamemaliza pale. Basi ile kampani iliyotumwa kutoka mbinguni ikapanda. Yesu akamwambia tushuke, twendeni, twendeni, watu wanatusubiri huko. Lakini wanafunzi walitekewa hapo, walitamani waishi hapo, wamesahau mpaka na watoto wao. Yale mambo akaweka moyoni hapo. Na ndio maana wanasema kwenye nyaraka zao, sisi tuliona utukufu wake. Utukufu ni glory. Una Mungu tu, hamna mwanadamu anao. Hata malaika ukisema mpigie magoti anagoma, lakini Yesu ukimpigia magoti anakubali. Hajawahi kumnyanyua mtu anayempigia magoti. Lakini malaika wanakataa kwa sababu hawastahili.
Na mitume wanasema sisi tuliuona utukufu wake, utukufu kama wa mwana kondoo.
Mm.
No. Nadhani nimejibia hapo kwamba mbingu haijawahi kukosa mtu. Alipokwenda kuzimu ilikuwa ni mission ya shughuli ya kule, lakini alikwenda akiwa hai, sio alikufa kama wengine walivyolala kaburini leo.